Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa naangalia mitambo kama iko sawa sawa. Naona Mungu anazidi kutupa baraka ya pekee. Naona kabisa hata nyuso za ndugu zangu wote walioko hapa ni nyuso zenye furaha. Mungu awabariki sana. Na nimebarikiwa sana na somo la kaya na familia. Lakini bana, nimeona uwepo wa Mungu hapa na nimeamini Mungu ana makusudi nasi. Bwana Yesu asifiwe. Nilipokuwa nikifuatilia fuatilia pale, nikasikia nasema moja kujumlisha moja ikawa si nane si ngapi, lakini baadaye akanyosha, nikasikia vizuri, nikaelewa vizuri, shetani anatutengeneza ili tusije tukapaa na Yesu atakaporudi mara ya pili. Lakini kumbe tukagundua ya kwamba moja kujumlisha moja ni sawasawa na ngapi? Nilimfuatilia vizuri. Hata jana pia nilielewa kitu fulani ya kwamba kumbe hata ndoa zilizobaki zinadumu ni za wale maskini ambao hawana hela. Habari ya jioni. Nikagundua kumbe zile ndoa zinazodumu sana ni za wale ambao hawana pesa. Maana wenye pesa wao hawahangaiki. Nilimfuatilia vizuri huyu mfundishaji, Mungu ambariki sana. Nikasikia vizuri ya kwamba wanaume sasa hivi wameshabadilisha. Hawataki biashara ya kuletewa matumizi ya nepi, sui nini zile chupi za mikojo, hawataki kununua mikojo, wananunua wanawake wa plastiki. Hii dunia mimi sielewi, yani sielewi hii dunia, mimi sielewi kabisa. Na wanawake baada ya kugundua hivyo kwamba wanaume nao wanawachanganya akili, kwa mujibu wa somo la jana, wananunua wanaume wa plastiki. Wewe ni kwenda tu dukani unajipimia mwanaume unayemtaka. Mungu atusaidie sana. Jana tulikuwa na somo zuri sana ambalo lilitufundisha juu ya kutambua uumbaji. Tukagundua kwamba Mungu ametuumba wote tukiwa sawa. Tunatakiwa kuheshimiana na kumshukuru Mungu pia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia tukagundua mambo mengi sana. Ndipo tukagundua kumbe tumeumbwa kwa asili ya vitu vitatu. Asili ya kwanza ni Baba, asili ya pili ni Mwana, na asili ya tatu ni Roho Mtakatifu. Ndivyo tulivyogundua jana. Kwa hiyo unapotembea hivi ukiwa unapumua, unapumua kwa jina la Baba, unapumua kwa jina la Mwana, wewe Roho Mtakatifu. Na tukagundua ya kwamba mtu akifa hawasemi ya kwamba amekata roho, amekata Mungu au amekata Yesu, amekata nini? Roho. Kumbe na Roho pia Biblia ikasema na yeye ni mmoja wa waumbaji. Tulisoma kwenye kitabu cha Zaburi kwamba kitabu cha Ayubu kwamba Roho naye ndiye alihusika katika uumbaji. Leo tuna somo ambalo tunazungumzia utata uliojaa duniani. Kila sehemu unapopita wanataja Yesu. Kila sehemu unapopita wanataja Yesu. Kila sehemu ni Yesu. Kila sehemu ni Yesu. Wengine wamefikia sehemu ya kusema kwamba Yesu alikuwa ni kajamaa kapo tu. Nilikuwa namfuatilia mwanahistoria mmoja wa nchi za magharibi, alikuwa anasema kuwa na wazo la kufikiria Yesu ni mawazo tu ya kukosa akili. Haikuishia hapo. Nikasikia saa zingine wengine wanasema hivi kuwa na Yesu kumuita Mungu ni sawasawa na kuwa na miungu. Maana yawezekanaje Mungu awepo, awepo Mungu Yesu, awepo Mungu Roho Mtakatifu? Inawezekanaje? Kwa sababu jana tumejifunza, leo tunataka tumuone Yesu kwa undani zaidi. Maana tumeambiwa hivi, kila tukiomba tuombe kwa jina la nani? Kwa jina la Yesu. Sasa tuone huu utata uliopo. Unajua changamoto iko hivi. Changamoto iko hivi. Nisikilize kwa makini. Changamoto sio kutamka jina la Yesu. Unapaswa ujue Yesu unayemtamka ni yupi. Maana Yesu amekuwa wengi. Kuna Yesu Yusto, kuna Yesu na wengine wengine. Ngoja kwanza nikuonyeshe kitu kidogo hapa. Miaka ya nyuma kidogo alitokea Yesu Marekani, anaitwa Michael Job. Yesu alipokuja akasema, mimi ndio Yesu wa Nazareti, nimefufuka, sasa hivi niko sawa. Yule Yesu alikuwa ni mwigizaji, Lakini nimekuja kumfuatilia Yesu, maisha yake yaliishia Kenya. Alikuja Kenya akiendelea kuhubiri, baadaye maaskari serikali ikagundua ya kwamba huyu ni tapeli, wakamkamata, akampiga viboko, akamtembelea kwenye mitaa ya humu, mitaa mingine mingine, akawa amelazwa hospitali akakata roho. Halo? Lakini hapo hapo alikuwa ameenda kuweka nguvu kwa kanisa moja la Mungu anaitwa Wanyonyi, aliyekuwa na wanawake 70. Yaani najaribu kusema hivi kidogo ili tuelewe dunia inakotupeleka ni wapi. Huyo Yesu alikuwa pia watu walimwamini. Wakati tumo kwenye chumba cha maandalizi humu, wafundishaji wenzangu nilikuwa nawaonesha Yesu mwingine akiwa anaendesha baiskeli. Naye ni Yesu, wanamwamini na wanasema huyu Yesu yeye atakuja kukomboa ulimwengu. Nachokiongelea ni hiki, unielewe vizuri. Kutamka Yesu sio tatizo, lakini tatizo ni kwamba unamtamka Yesu yupi? Hapo ndipo kuna changamoto. Kuna Yesu mwingine naye pia alikuwa anaitwa Henry Kristo, naye alikuwepo. Juzi mwingine akatokea Yesu wa Tongarani, alikuwepo Yesu naye huko. Waumini Pasaka moja wakamwambiaje, sasa Yesu unaonaje? Sasa hapa na wewe tukupige misumari pale msalabani, utufie kabisa Yesu. Ninapokuwa nikiangalia dunia inavyokwenda, kwa kweli mimi inanichanganya. Ndio maana nasema kwamba ikiwezekana kama dunia inapiga break, ipige break mimi nishuke. Waumini wakamwambiaje? Sasa Yesu, sasa wewe tukuweke msalabani ili utufie sisi. Nilifuatilia majibu yake. Akatoa siku 30 ili atoe majibu. Aliporudi akasema hivi, nilishagongwa misumari miaka iliyopita, sirudii mara ya pili. Anayehisi ya kwamba ni Mkristo vizuri vizuri, ni mfuasi wangu vizuri, aingiepo yeye tumgonge misumari. Wakakimbia. Kwa hiyo nataka nikwambie hivi, kutaja Yesu sio sababu. Ngoja nikuoneshe kitu. Unajua Yesu, kuna Yesu Kristo, kuna Yesu Yusto, lakini pia kuna Yesu Kristo. Yaani kuna vitu vidogo vidogo ambavyo unaweza ukahisi kwamba sio kosa, lakini shetani ametengeneza hapo ili akukamatiepo mpaka usiende mbinguni. Ndio maana saa nyingine Yesu akasema, kama tunavyoenda kuona mbele, akasema si kila mtu anayeniambia Bwana Bwana, nilitoa mapepo kwa jina lako, kwamba huyu kweli anafaa kuwa mtumishi wangu. Na anasema nitawaambia ondokeni kwangu, mimi siwajui. Sasa tunataka toe utata huo, maana imeonekana kwamba Wakristo wengi wanaabudu miungu kwa sababu kuna Mungu Yesu, kuna Mungu Roho Mtakatifu, kuna Mungu Mwana na vurugu nyingi sana. Sasa Yesu huyu jana tulimuona kwamba kuna nguvu fulani ilitoka kwa Mungu ndio ikawa inaumba, na sisi tukagundua ya kwamba alihusika katika uumbaji. Sasa leo ndio tunataka tumwangalie Yesu. Wewe tunayekuabudu wewe ni yule wa Tongarani? Ni Yesu wa wapi? Maana Yesu ameshakuwa wengi wengi wengi, hawana idadi. Kwa hiyo kitabu cha Mathayo sura ya 24 fungu la 23 na 24, Yesu alitangulia kusema,
Mathayo 24,
fungu lile la fungu la 23 na 24, soma.
Mathayo 24 fungu la 23 imeandikwa, wakati huo mtu akiwaambia,
Ndiyo. Wakati huo mtu akiwa anasema, tazama Kristo yuko hapo au yuko kule, msije mkaamini.
tazama Kristo yupo hapa au yuko kule, msisadiki. Kwa maana watatokea makristo wa uongo
Ndiyo. Watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo,
na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu,
watatoa ishara kubwa na maajabu, watawapoteza
wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule.
hata walio wateule watapotea. Nisikilize kwa makini. Ili fungu lina maajabu ya pekee ambayo watu wao wanalisoma kama vile wanasoma tu. Fungu hili lina mambo mengi. Anasema watatokea makristo wa uongo. Lakini nyuma alisema mkisikia yuko kule msiende wala msiamini. Maana yake ni kwamba atatokea Yesu, anaweza akatokea Katoro na Buseresere, anaweza akatokea sehemu nyingine, anaweza akatokea sehemu nyingine. Lakini pia fungu linalofuata linasema huyo Yesu huyo atakuwa na watatokea makristo, maana yake ni wafuasi wa Yesu.
Habari ya jioni. Yaani nataka nikwambie, unaposikia wanasema Wakristo, maana yake ni wafuasi wa Yesu. Lakini Biblia inasema ni Makristo, maana yake ni waumini wanaomwamini Yesu atakayetokea. Na ndio maana wengi wanapojitokeza wanapata wapambe wengi, wanashangiliwa, wanafanya nini? Ni tungekuwa tunaendesha masomo haya usiku, tungekuwa tunakuonesha kwa vitendo, waone watu wanavyoinama na kuabudu mbele ya wanadamu wakihisi ndio Mungu wao. Sikia vizuri. Siku moja nikawa naulizwa na mtu mmoja, ananiuliza hivi, sasa wewe unasema Yesu mara ikawaje? Nikauliza swali, una historia ya dini yako ilikotokea? Habari ya jioni. Mwingine anakuambia ni dini ya babu. Sasa wewe unajua babu yake alikuwa anaabudu nini? Sijui. Na babu yake na yule babu yake na yule babu yake mwingine sijui. Biblia inasema soma neno la Mungu upate maarifa ya kumjua nani? Soma neno la Mungu upate maarifa ya kumjua Mungu. Unaweza ukawa unatembea duniani kila siku unafunga, ile mifungo ikifika unafunga, unasali asubuhi, mchana, jioni, kama dozi ya Panado, unazunguka huku na huku, lakini na mbinguni usiende. Soma neno la Mungu upate maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Sura ya 7 fungu la 21. Soma kitabu cha Mathayo.
Sura ya 7 fungu la 21 imeandikwa 7:21,
Imeandikwaje? Ndiyo.
wakamleta yule punda na mwana punda.
Mathayo 7:21.
Okay, Mathayo 7 fungu la 21 nayo imeandikwa, si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana
Ndiyo. Sio kila mtu anayeniambia Bwana Bwana
ataingia katika ufalme wa mbinguni,
atakayeingia katika ufalme wa mbinguni.
bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu
Ni yule anayefanya mapenzi ya Mungu aliyemtuma.
aliyenituma.
Bwana Yesu asifiwe. Usitishwe na mtu anakwambia mimi ninakemea kwa jina la Yesu. Tena wewe nikwambie, ukitaka kujua vizuri, maana Biblia imesema tutawatambua kwa matunda yao, si ni sawa? Usije ukatishwa na kwa jina la Yesu. Unaweza ukasikia kwa jina la Yesu, hata Yesu atamki vizuri, usiogope, maana hata shetani anafanya miujiza. Biblia inasema hata kushusha moto kutoka wapi? Ataleta moto hapa. Miujiza itafanyika mingi, usiogope. Soma neno la Mungu. Biblia imesema katika mafungu yaliyotangulia ya kwamba njoni tusemezane. Yesu Mungu anasema uje uwe rafiki yangu tufundishane. Bwana Yesu asifiwe. Utayaelewa yote. Kwa hiyo Yesu alisema si kila mtu anayenisema Bwana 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 Bwana. Kitabu cha Isaya sura ya 4 fungu la kwanza. Soma. Naomba utembee haraka msomaji. Isaya sura ya 4.
Isaya sura ya 4,
Soma fungu la kwanza.
Isaya 4 fungu la kwanza,
Ndiyo. Isaya 4 fungu la kwanza. Naomba wale wanaofunua mfunue mfike pale.
4 fungu la kwanza, Isaya imeandikwa,
Imeandikwaje? Hebu subiri kwanza. Subiri, subiri wafike. Mkifika kule mseme amina. Mmeshafika? Aya, soma.
na siku hiyo wanawake 7 watamshika mtu mume mmoja, wakisema, tutakula chakula chetu na kuvaa nguo zetu wenyewe, lakini tuitwe tu kwa jina lako, utuondolee aibu yetu.
Ndiyo. Ndiyo. Sawa. Ndiyo. Hey. Ndiyo. Tuondolee aibu yetu. Sikiliza vizuri. Biblia inapotaja kwenye unabii, kanisa linasimamia juu ya neno mwanamke. Chakula ni neno la Mungu. Alafu mavazi huwa ni sheria. Kwa hiyo unaposikia kwamba kuna watu watakuwa wanataja jina la Yesu, jina la Yesu, wao wanaomba tu wakubalie ili waondolee aibu. Tutaenda kuyaona baadaye kule. Hapo nilipita ili tuelewe ile sura ambayo Yesu alitangulia kuisema mapema. Sasa Yesu huyu tunaye mwabudu, tunamuita Mungu. Ni sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Hapo nimepunguza spidi ya kuongea, nataka tufundishane. Haleluya. Hapo nimepunguza spidi ya kuongea. Sasa hapo tunafundishana. Sikiliza kwa makini, mwenye kalamu ashike, mwenye daftari na nini aanze kuandika mafungu. Na nadhani kesho au kesho kutwa tutatoa daftari kwa wanafunzi na kalamu pia. Atakayekuwa hana atakuwa anaandika mafungu kama hayo. Kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Wakolosai, Wakolosai sura ya kwanza fungu lile la 17.
Wakolosai sura ya kwanza fungu la 17.
Wakolosai sura ya kwanza
Ngoja wafike. Ngoja wafike, punguza spidi kidogo. Mkifika mnasema amina. Mkifika mnatamka amina. Tunasoma. Mmefika? Jamani, niombe, kuna watu hapo wanachelewa kufungua fungua kidogo. Wale wenye wepesi wepesi wasogelee, wawafungulie ili tuokoe muda. Tunasoma Wakolosai sura ile ya kwanza fungu la 17. Soma.
imeandikwa, naye amekuwako kabla ya vitu vyote,
Imeandikwaje? Ndio. Huyu Yesu naye amekuwepo kabla ya vitu vyote,
na vitu vyote hushikana katika yeye,
na vitu vyote vimeshikana katika yeye,
naye ndiye kichwa cha mwili.
na yeye ndiye kichwa cha mwili. Hata ukiishia hapo, amekuwepo kabla ya vitu vyote kuwepo.
Amina.
Unaweza usiniamini vizuri, ukajiuliza swali, nini alikuwepo kuwepoje? Ilikuwa kuwaje? Biblia inasema alikuwepo kabla ya, na vitu vyote vimeshikamana katika yeye. Ile Mwanzo sura ya kwanza fungu la 20. Mwanzo 1:20.
Mwanzo 1:20 imeandikwa, 1:20 inasema, Mungu akasema, maji na yajawe kwa wingi,
Ndiyo imeandikwa 1:20 nasema Mungu akasema maji na yajawe kwa wingi, na kitu kinachotembea kwenye maji chenye uhai,
na kitu kiendacho chenye uhai, na ndege waruke juu ya nchi katika anga la mbingu.
na ndege waruke juu ya nchi katika anga la mbingu. Sikiliza vizuri. Mungu alipomaliza kuumba dunia akawa anaumba vingine kwa kutamka. Haleluya. Akawa anaumba vitu vingine kwa kufanya namna gani? Kwa kutamka. Nataka nikuoneshe kazi ya Yesu. Siku moja nikawa nawaza, wangapi wanamkumbuka Masanja mkandamizaji? Masanja. Mwangalia hata futui. Mbarikiwe sana. Masanja aliuliza swali. Ilikuwa swali la kipima joto kama mnakumbuka, miaka miwili imepita, nakumbuka sana. Kauliza hivi, samaki akija kulala huwa analalaje? Maana jicho lake liko kwenye ubavu, si sawa? Kwa hiyo akilala hivi mchanga unaingia kwenye jicho. Sasa akauliza swali kwamba huwa analalaje kwenye kipima joto. Kazi ya Mungu ni kubwa kuliko kazi ya mafundi wote duniani. Bwana Yesu asifiwe. Analala na anapiga usingizi. Tena saa zingine naweza nikasema kama ningekuwa mimi ni samaki na koroma na kukoroma kabisa. Yesu aliyekuwa mhusika na muumbaji mkuu aliumba hivi. Kitabu kile cha Yohana sura ya kwanza. Hapo tunaweza kufundisha, tunaenda polepole. Yohana sura ya kwanza, soma fungu la kwanza na la pili.
Yohana sura ya kwanza fungu la kwanza imeandikwa, hapo mwanzo kulikuwako neno,
Imeandikwaje? Hapo mwanzo. Mwanzo, ukisikia mwanzo, maana yake ni kabla ya vitu vyote, kama Wakolosai ilivyosema hivi, yeye alikuwepo kabla ya mwanzo. Ina maana pale mwanzo, kabla ya kitu chochote. Hivi mnanielewa vizuri? Kabla ya kitu chochote kulikuwepo na neno. Ndiyo.
naye neno alikuwako kwa Mungu,
Neno alikuwako kwa Mungu,
naye neno alikuwa Mungu.
naye neno alikuwa ni Mungu mwenyewe.
Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu.
Huyo mwanzo huyo alikuwepo kwa Mungu. Ndiyo.
Tatu, vyote vilifanyika kwa huyo,
Tatu, vyote tunavyoviona vilifanyika kwa huyo neno, pasipo yeye
wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika.
hakikuweza kufanyika chochote kilichofanyika. Tulia hapa sasa. Naomba mnigeuze video, nigeuzeni tu skrini. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza vizuri. Biblia inapokuambia hapo mwanzo, ina maana ni mwanzo kabla ya vitu vyote kuwepo, kabla ya mimi, kabla ya ulimwengu kuwepo, alikuwepo neno. Sasa Biblia inasema huyu neno alikuwa kwa Mungu na alitoka kwa Mungu. Sasa huyu neno yukoje? Ndio maana tumesoma kitabu cha Mwanzo kinasema hivi: Mungu akasema, Mungu akasema iwe hiki kikawa. Mungu akasema, ina maana kaumba kwa kutamka. Maana yake kutamka ni neno. Hiyo neno ikoje? Sasa hapa tuko darasani. Unaweza ukaweka hapa Mkono hivi, fanya tu, sogeza karibu na mdomo, afu tamka neno lolote tu, hata kama usipotamka kwa sauti, usikie, utasikia nini hapo kwenye kidole, hapo kwenye mkono. Tamka tu, sema hata mtoto. Umesikia nini? Umesikia nini? Umesikia kama kuna pumzi fulani inagonga kwenye nini? Umesikia kama kuna pumzi inaenda. Hiyo pumzi, Biblia inasema hiyo pumzi ni nguvu ya neno la Mungu iliyokuumba wewe na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo pumzi ndiyo tunaita neno. Leo tunamuona Yesu Kristo akisimama kama neno la Mungu aliyekuwepo kabla ya mambo yote. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikupe siri nyingine. Biblia inasema Mungu alivyomuumba mwanadamu akamtengeneza kama sanamu, akamsimamisha hapo, akampulizia pumzi ya uhai puani mwake, akawa nafsi namna gani? Akawa nafsi hai. Hiyo pumzi hiyo ndio inaitwa neno la Mungu, ambayo ndiyo iliyokuweka hai. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikwambie, hauwezi kukosea ukisema nikipumua na mpumua Yesu. Haleluya. Huwezi ukakosea ukisema kila nikisema nasema Yesu. Sikia vizuri. Mungu anasema, Biblia inasema akampulizia yule mtu pumzi, pumzi kama ulivyosikia inagonga hapa, ambayo ndiyo nguvu ya uumbaji, ikaingia mapuani mwa yule mtu akawa nafsi hai. Nataka nikwambie hivi, sikia nikwambie, kuna watu wanasema hakuna Yesu kabisa. Wengine wanasimama kabisa wanakwambia Yesu ni kajamaa kajamaa tu kapo. Nataka nikwambie, pamoja na ubausa ulio nao, pamoja na nguvu ulizo nazo na pesa ulizo nazo, Yesu mwenyewe ndiye pumzi ya Mungu ambayo unaipumua wewe, akiamua kukutokamo unakufa. Haleluya. Wangapi mnanielewa vizuri? Mungu awabariki sana. Lakini pia sura fungu la 10 na la 11 kitabu cha Yohana. Twende.
Sura ya 10.
Hiyo Yohana fungu la 10 na la 11. Soma.
Yohana 1 fungu la 10 na 11 imeandikwa, alikuwako ulimwenguni,
Twende, twende. Alikuwako wapi? Alafu
hata kwa yeye ulimwengu ulipata kuwako,
hata kwa yeye ulimwengu ulipata kuwako,
wala ulimwengu haukumtambua.
wala ulimwengu haukumtambua. Sasa sikiliza vizuri. Nataka nikufundishe kitu hapo. Katika maandishi ya Biblia, katika lugha ya Biblia kuna neno kopo. Yaani nielewe vizuri. Ukisikia nakwambia alikuwako, ko ni sifa ya Mungu. Habari ya jioni. Ndio maana saa nyingine wale wanaofundisha Kiswahili sanifu wanafundisha alikuwapo. Yaani ukisikia alikuwako ni sifa ya nani? Maana yake alikuwako, yani alikuwako ni kabla ya, ndio ko. Utanielewa vizuri, endelea kunifuatilia sawa sawa, utanielewa vizuri. Ufunuo sura na Yohana hiyo hiyo sura ya 8 fungu la 54. Soma mpaka 58.
Yohana 8 fungu la 54.
Soma mpaka 58. Soma.
8:54 imeandikwa,
Ndio.
Yesu akajibu.
Yohana 8:54.
Yohana 8:54, Yesu akajibu, nikijitukuza mwenyewe
So, akajibu, nikijitukuza mimi mwenyewe utukufu wangu mimi sio kitu.
utukufu wangu si kitu, anitukuzaye ni Baba yangu
Anayemtukuza Yesu ni Baba yake ambaye
ambaye ninyi mwanena kuwa ni Mungu.
ninyi mnamuita Mungu, huyo ndio baba yake na Yesu.
Wala ninyi hamkujua, lakini mimi namjua.
Wewe hauwezi ukamjua, Yesu anamjua. Kwa sababu
Nikisema ya kwamba simjui, nitakuwa mwongo kama ninyi, lakini namjua na neno lake nalishika.
ndio, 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 ndio.
Ibrahimu baba yenu alishangilia.
Ibrahimu anawaambia Wayahudi ya kwamba Ibrahimu baba yenu alishangilia. Maana Wayahudi walihisi ya kwamba Ibrahimu ndiye baba wao, na sisi tunasema ni baba wa imani. Haleluya! Na sisi tunamuita baba wa nini?
Wa imani. Na Yesu anawaambia hivi, Ibrahimu alishangilia. Alishangilia nini?
Kwa vile atakavyoiona siku yangu,
Alishangilia kwa vile atakavyoiona siku yake, naye ataiona akafurahi sana.
naye akaiona akafurahi.
Haleluya.
Amina.
Sikiliza nikwambie, msamiati uliomo kwenye Biblia ni tofauti na wasomi wanavyofikiria. Hebu nielewe kwa makini. Msamiati uliomo kwenye Biblia ni tofauti na wasomi wanaosoma Biblia wanavyodhani. Sasa Yesu amekuwepo, Ibrahimu alishakufa miaka mingi sana. Ndio maana hata Wayahudi walimuuliza swali, inawezekanaje ukamfahamu Ibrahimu wakati wewe ni wajuzi tu, kijana wajuzi tu, na saa nyingine umekuwa unasomola mbao. Haleluya, wale wamfundisha seremala mtanielewa vizuri. Anasomola nini? Mbao. Utatuambiaje? Inawezekanaje? Yesu akasema, ninyi mnayemuita baba yenu Ibrahimu alishangilia na kusubiri siku yangu kwa umakini sana. Wakachanganyikiwa. Fungu limeisha.
Naam.
58 limeisha.
58 imeisha.
Ufunuo 11 fungu la 16. Twende. Tembea.
Ufunuo 11,
11:16.
Ufunuo 11 fungu la 16.
Ndio.
11:16 imeandikwa, na wale wazee 24
Imeandikwaje mpaka 17? Na wale wazee 24 wanaoketi mbele za Mungu
waketio mbele za Mungu katika viti vya enzi vyao
katika viti vyao vya enzi
wakaanguka kifurifuri,
wakaanguka kifudifudi wakamsujudia Mungu.
wakamsujudia Mungu
Naomba tutembee vizuri taratibu nielewe kwa pointi hiyo. Wale wazee wanaoishi mbinguni, ina maana kitabu cha Ufunuo kimeandikwa Yesu alishakufa akafufuka akaenda mbinguni. Sasa sikiliza kwa makini sana. Alipoenda mbinguni, Yohana anaonyeshwa wale wazee walioko mbinguni wanaanguka kifudifudi na kumsujudia nani? Mungu. Mungu yupi? Soma.
wakisema, tunakushukuru wewe Bwana Mungu Mwenyezi, uliyeko, uliyeko na uliyekuwako, kwa sababu umeutwaa uwezo wako ulio mkuu na kumiliki.
Wakisema, tunakushukuru wewe Bwana Mungu uliye mwenyezi, uliyeko na uliyekuwako. Ndio. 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 Ubarikiwe sana.
Amen.
Nimekwambia mwanzo hivi, ukiwa unasoma Biblia ukakuta neno ambalo linamaliza na ko, ni sifa ya Mungu. Kwa hiyo huyu Mungu aliabudiwa kule mbinguni, wale wazee wanamwabudu yeye, ana cheo cha alikuwako na yuko. Bwana Yesu asifiwe sana. Nifuatilie kwa umakini utanielewa vizuri. Ufunuo 19 na ile fungu la 10. Kama unaweza kuandika, andika pale. Ufunuo 19 fungu la 10. Soma.
Ufunuo 19 fungu la 10, Biblia Takatifu imeandikwa,
Ndio. Imeandikaje?
nami nikaanguka mbele ya miguu yake ili nimsujudie.
Ndio, ikawaje? Ili nimsujudie.
Akaniambia, angalia, usifanye hivi, mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako walio na ushuhuda wa Yesu.
Akasemaje? Angalia, usifanye hivyo. Mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako walio na ushuhuda wa Yesu.
Msujudie Mungu, kwa maana ushuhuda wa Yesu ndiyo roho ya unabii.
Umsujudie Mungu, kwa maana ushuhuda wa Yesu ndiyo roho ya nini? Ya unabii. Sasa hapa kuna vitu viwili. Sasa panapunguza mwendo ili tuelewane. Akasema hivi, msujudie Mungu. Mbele akasema uwe na ushuhuda wa Yesu ambaye ndio roho ya nini? Ya unabii. Maana yake ni kwamba Yesu ndiye aliyekuwa na manabii. Ngoja nikwambie kitu. Kwa wasomi wa Biblia wataelewa kabisa ya kwamba manabii wote katika Biblia waliongozwa na Roho wa Mungu. Akitokea nabii akakwambia manabii walijiongoza wenyewe, huyo sio nabii wa kweli. Nabii wa kweli lazima aelewe ya kwamba manabii waliotangulia lazima waliongozwa na Roho wa Mungu. Sasa kama ni Roho wa Mungu, Biblia inasema kitabu cha Ufunuo ya kwamba ushuhuda wa Yesu ndiyo roho ya nini?
Ya unabii.
Ya unabii. Maana yake ni kwamba manabii walimshuhudia Yesu ya kwamba ndiye anayeendesha program zote. Haleluya. Ndiye anaendesha program zote. Huyu Yesu ambaye watu wanamsema kwamba ni binadamu wa kawaida, Yesu anasema kwamba ni kamtu mtu kapo. Huyu sisi tunamwita ndiye Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe.
Japo kuna wengine Yesu tumeona ametokea tokea, lakini hao wote ni feki. Yesu aliyezaliwa kwa njia ya neno la Mungu, aliyezaliwa kwa nguvu ya neno la Mungu, ndiye Yesu aliyefanyika mwili. Tunamuona na tunaona utukufu wake. Leo tunamtangaza hapa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia Wakolosai 2 fungu la 2. Mkifika mseme amina.
Wakolosai 2 fungu la 2 imeandikwa.
Fungu la pili, soma. Imeandikwaje?
2 fungu la 2 imeandikwa, ili wafarijiwe mioyo yao.
Ndio. Subiri kwanza wafike. Mmefika? Mkifika kule mseme amina. Mkifika kule mseme amina. Haya, soma.
Wakolosai 2 fungu la 2
Wakolosai 2 fungu la 2, Biblia inasema, imeandikwa,
imeandikwa, ili wafarijiwe mioyo yao, wakiunganishwa katika upendo, wakapate utajiri wote wa kufahamu, kwa hakika wapate kujua kabisa siri ya Mungu,
ndiyo, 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 kwa hakika wapate kujua kabisa siri ya Mungu, yaani
yaani Kristo.
Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja tukaone vizuri kaneno hako. Yaani anasema wapate kujua siri ya Mungu. Mungu. Yaani anasema yani, ukisikia neno yani ni kiunganishi kinachowakilisha kile kinachomalizia. Yaani anasema tupate kujua siri ya Mungu, yaani Kristo. Maana yake siri ya Mungu ambaye ni Yesu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Sio mimi. Kwa leo unaosema ili fungu linaongea uongo wakalifute. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja nahubiri sehemu, akaja mtu mmoja akaniambia, mimi mwinjilisti na mhubiri, mimi siwezi kuacha kula nguruwe. Yaani hiyo siku nilikuwa nafundisha habari za vyakula. Akaniambia siwezi kuacha kula nini? Kula nguruwe. Nitakula nguruwe mpaka kieleweke. Nikamwambia hilo neno kama nimeliandika mimi kalifute, alafu mwenye nalo utakutana naye. Sasa Biblia inasema tupate kujua sifiwe. Mafungu ya mwishoni mwishoni, yaani yanakiri kwa umakini sana, huwe yana faida sana. Ndio.
Luka 24 fungu la 44 imeandikwa, kisha akawaambia,
Imeandikaje? Kisha akawaambia,
hayo ndiyo maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa nikali pamoja nanyi, ya kwamba ni lazima yatimizwe yote niliyoandikiwa katika Torati ya Musa na katika manabii na Zaburi.
hayo ndiyo maneno yangu. Ndiyo. Ndiyo. Lazima yatimizwe yote aliandikiwa katika Torati ya Musa na katika manabii na Zaburi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini Yesu aseme hivyo? Kwa nini aseme hivyo? Ndiye aliyekuwa nao. Nataka nije nikuoneshe kitu. Wakati anamwambia Daudi, andika historia yangu. Nani anajua kwamba kuna historia ya Yesu kwenye Biblia? Yaani alimwambia Daudi, ndio maana anasema katika Zaburi, alimwambia Daudi hivi, andika historia yangu. Nitaikusomea hapa. Andika historia yangu. Daudi akamiminika, akaandika, akaandika. Nitakusomea hapa. Kwa hiyo anasema wasikilizeni Musa na manabii. Maana yake ni kwamba yeye ndiye aliyekuwa nao akiwaongoza katika mambo yote. Anawaambia fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki. Unaona? Katika Mika sura ile ya 5 fungu la 2. Twende pamoja hapo. Kitabu cha Mika sura ya 5 na lile fungu la 2. Ukifika hapo useme amina.
Mika 5 fungu la 2,
Ngoja wafike, watumishi wa Mungu wanafunua pale. Mika 5 fungu la 2. Ndio.
5:2 imeandikwa, bali wewe Bethlehem Efrata, uliye mdogo kuwa miongoni mwa elfu za Yuda, kutoka kwako wewe atanitokea mmoja atakayekuwa mtawala katika Israeli,
Imeandikaje? Bali wewe, wewe Bethlehem, ndio. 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 Atakayekuwa mtawala katika Israeli, ambaye matokeo yake
ambaye matokeo yake yamekuwa tangu zamani za kale,
yamekuwa tangu zamani zile za kale, tangu milele yote.
tangu milele.
Unaona, ndio maana Yesu anasema hivi, Biblia imesema kitabu cha Ufunuo ya kwamba ushuhuda wa Yesu ni roho ya nini? Ya unabii. Maana yake ni kwamba alikuwa na manabii, anawaambia andika hiki, wanaandika, andika hiki, wanaandika, andika hiki, wanaandika. Kwa hiyo Mika kaandika ya kwamba huyu atakayezaliwa amekuwepo tangu mwanzo, kale na kale na milele zote, kule nyuma. Sasa nisikilize vizuri. Hapa tunaenda kwenye pointi nyingine, kitabu cha Kutoka. Kitabu cha Kutoka sura ile ya 3. Tembea haraka haraka msomaji.
Kutoka 3
Kutoka 3 Fungu lile la 13 tutasoma na lile la 14.
13 imeandikwa, Musa akamwambia Mungu, tazama.
Ndiyo. Musa akamwambia Mungu. Sasa hapo naomba tuende polepole. Nimekwambia mafungu ya mwishoni huwa ni mafungu ambayo yana faida sana. Musa akamwambia Mungu. Hebu fuatilia neno hilo vizuri.
Musa akamwambia Mungu,
Musa akamwambia Mungu, sawa?
Tazama, nitakapofika kwa wana wa Israeli na kuwaambia, Mungu wa baba zenu
Tazama, ndiyo, ndiyo, Mungu wa baba zenu. Sasa hapo tuende polepole. Musa anatuma kwenda Misri. Sikia kitendawili hiki. Bwana Yesu asifiwe. Musa anatuma kwenda Misri, nenda kawalete wa taifa langu takatifu